Hatuwezi kufikia malengo yetu kama taifa kama misingi mikubwa ya haki haijawa imara. Niwapongeze sana kwa kuitumia wiki hii kujiandaa na kujipangia mikakati ya miaka 25 ijayo. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba mtumie muda huu kutoa maoni kwenye dira ya 2050 ili tupate mwelekeo mzuri unaokidhi shughuli za mahakama za leo, za kesho na ikiwezekana miaka 50 mingine. Ni imani yangu kama serikali tukiendelea kuwekeza kwenye mahakama katika maana ya teknolojia, tatizo linalotusumbua sasa hivi la mrundikano wa kesi na upungufu wa mahakimu na majaji, nina imani ndani ya muda mfupi ili tatizo litaisha.
Kanda ya Dar es Salaam na mahakama zake zote imefanikiwa kupunguza mlundikano kutoka 7% kwa Disemba 2023 hadi kufikia 3% tu ya mashauri yaliyopo kuwa mashauri ya mlundikano ilipofika Disemba 31 mwaka 2024. Hii ni pungufu ya asilimia 4 kwa kesi ambazo zilifungwa kwa mwaka 2023. Pia tumepandisha katika mifumo ya TanzLII jumla ya mashauri ya Mahakama Kuu 1086. Hivyo naomba kuwatangazia wananchi kwamba kwenye mfumo huu wa TanzLII ambao ni mfumo wa kielektroniki wa kupandisha maamuzi yote ya mahakama, mwananchi anaweza kupata nakala ya hukumu yoyote ambayo ataweza kuihitaji na itakuwa bure kwa sababu ni yeye kuingia kwenye mfumo na kupakua nakala hiyo ya hukumu.
Mwananchi yeyote ambaye atakuwa hajalizika pia na huduma yoyote ambayo anaipata kutoka kwenye soko la bima Tanzania, basi sisi tunachokifanya tunahakikisha kwamba mwananchi huyu anakuwa na uelewa, kwa hiyo anaweza kufika kwenye ofisi yetu ya bima popote alipo ili kusudi aweze kupata msaada wa kutatua tatizo lake. Mathalani, kuna wananchi wanakuwa wakati mwingine wanakutana na matatizo kama ya kucheleweshewa madai yao ya fidia, lakini wengine wakati mwingine labda inajitokeza mazingira ya kuona kwamba wamepunjwa fidia, lakini wengine wakati mwingine wanakumbana na lugha ambazo pengine hazifai, japo ni mara chache inatokea. Watu wote hao basi kwa matatizo hayo yote wakiyapata, wanapaswa kufika kwenye mamlaka ya usimamizi wa bima ili kusudi waweze kupata msaada.